Mimi naitwa Antonio Tom Karangwa. Ni mkazi wa hapa Kigali. Kwa hiyo sasa mimi ni mshabiki wa APR kwa hapa Rwanda, lakini kwa upande wa Tanzania kule zamani nilikuwaga Wekundu Msimbazi.
Kwa nini zamani? Sasa umehama?
Sio kwamba nimehama, kwa sababu siku hizi kwa sababu ya ishu nyingi, yani sipatagi muda yani wa kufuatilia moja kwa moja, lakini hapa kwa Kigali hapa APR ndio timu yangu.
Sawa, kule na kurudisha kwanza Simba Sports Club kule Tanzania. Nini ambacho ulikuwa unakipenda kutoka kwa Simba Sports Club?
Simba unajua ni ilikuwa timu kwa upande wangu mimi nilikuwa naona kama ni timu ambayo ilikuwa na mpangilio mzuri. Alafu ilikuwa yani hainaga vurugu vurugu. Japokuwa wana yule mpinzani anaitwa Mwananchi. Sasa kwa Mwananchi pale nilikuwa naona kama kuna vurugu fulani. Ndio maana mimi nilikuwa naipendelea Simba, lakini sio kiundani sana. Nilikuwa nafuatilia kwa upande wa pili. Lakini ndio hivyo. Lakini hapa tulipo hapa nyumbani APR ndio timu yangu.
APR ndio chama lako. Kwa hiyo Simba sasa hivi hujui chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu ulikuwa unazungumza unasema zamani zamani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nasomea kule. Kwa hiyo sasa wakati ule tulikuwa tunakaa shuleni, kwa hatuna shughuli nyingi sasa. Maana yani nilikuwa na muda wa kufuatilia mechi. Lakini kwa wakati huu kwa sababu ya shughuli nyingi hapa mjini ndio hivyo yani.
Kwa hiyo ni APR lia lia wewe.
Yaani hiyo ndio damdamu yani APR. Kwa hiyo sasa nilivyosikia kwamba mnakuja kucheza na huyu mpinzani wetu anaitwa nani, Rayon Sports. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, kwa sababu hapo mnaweza labda mkajaribu mkatoboa, lakini
Mbona kujaribu? Kwani Singida Black Stars huna taarifa zao?
Singida wakati ule yani haikuwaga na rekodi nzuri sana, maana ina muda kama miaka 3. Kwa hiyo sasa wakati ule haikuwa haina rekodi, rekodi zilikuwa zinaenda kwa Simba na Yanga, lakini sasa hivi ninavyosikia kwamba Singida imepanda panda hapo, nafikiri
Sio imepanda panda. Nataka nikujuze ya kwamba Singida Black Stars ndio mabingwa wapya wa CECAFA Kagame Cup 2025. APR walishiriki, Al Hilal walishiriki, timu kibao zilishiriki, lakini Singida ndio bingwa.
Kwa hiyo sasa nawashukuru sana, nawapa hongera, lakini unajua kwenye maswali ya mpira huwa yanabadilika. Kwa hiyo sasa nacho mimi kwa upande wangu hapa kwa nani Rayon Sports labda mnaweza mkaijaribu,
Sio kuwafunga.
Mnaweza mkafunga kwa sababu hapa ni nyumbani, sio rahisi kumfunga mtu nyumbani kwao. Lakini ingekuwa APR hapa ningewaambia mjipange upya.
Hujui kama Chama yupo, Khalid Aucho, wana Andy Kofi, wana Maarufu Chakei,
Hao ni wakali sana.
Anthony Trabi.
Chama hujui?
Chama mfahamu?
Simfahamu kwa sababu kama nilivyokuambia.
Chama akacheza Simba, akacheza Yanga. Clatous Chota Chama.
Sasa Kwa hiyo unataka sasa hivi nataka nije nirudi tena kwenye mechi nzuri, nifuatilie upya.
Mwamba Lusaka huyo.
Kwa sababu ninavyoona yani rekodi zangu ni za kizamani kidogo.
Rekodi zako za kizamani, kwa hiyo utaanza kufuatilia upya.
Rekodi zangu ni zile za kina Ulimwengu, wa kina
Yaani hao ndio unawakumbuka, lakini sasa hivi hujui chochote.
Wote wameshazeeka. Kuna vijana wapya. Vizuri sana. Sasa hivi nitafuatilia upya tena.
Kila la heri bwana.
Asante sana.
Lakini kwa mtu ambaye anataka kuja Rwanda sasa hivi, labda unamwambia kitu gani akija hapa ndio cha kwanza atakufurahia sana?
Cha kufurahia. Kwanza cha kufurahia ni usafi. Kwanza tuko wasafi, alafu tuko organized au yani kila kitu kinaenda kwa mpangilio, sio vurugu vurugu. Kama unavyoona hapa, huwezi kusikia mtu unapigwa kelele hapa. Huwezi kuona labda mimi hapa nilipopita pale nikasikia sauti nikasema hawa ni wabongo. Kwa sababu hapa ukisikia sauti jua labda kuna kitu ambacho sio cha.
Kwa hiyo uliposikia kelele ukasema wabongo washaingia. Hao ndio wana kelele hao.
Hawa ni wabongo Yani ndio maana nilikuwa nimetoka pale, wala nilikuwa sina muda, sina nani, sina yani nilikuwa sina program ya kuja hapa, lakini hivyo waona jamaa zangu hapa nikasema ngoja niwasalimie. Kwa hiyo sasa naona nimepewa kazi zaidi sasa.
Sawa. Chama lako si APR? Mchezaji gani wa APR wewe anakuvutia sana?
APR. Sasa hivi tunao vijana wengi wengi, lakini wote wana majina ya Kinyarwanda. Sasa majina ya Kinyarwanda nikiyataja tutajua.
Taja tunawafahamu, si timu kubwa ile.
Tunayo kama Alex Mugabo, tunaye kama mchezaji mmoja anaitwa Anaitwa Chiza Benjamin. Tunaye mwingine anaitwa Iranzi Jean Pierre. Kwa hiyo sasa hao ndio wanaojaribu ku
Sawa. Na kwa Rayon Sports kule Singida ambao wanatakiwa kuangalia kweli ni wakina nani hao wachezaji ambao ni wakali?
Kwa Rayon Sports siku hizi siwafuatilii sana kwa sababu nilikuwa niko busy busy, ila tu navyojua tu ni timu ambayo sio kali sana, ni ya kawaida. Kwa hiyo sasa hapo na imani mtatoboa.
Sawa, na kila la heri.
Asante sana.
Uje uenjoy soka uwanjani.
Kesho nitakuja. Sikuwa na muda wa kuja pale, lakini kwa sababu ni Singida, naweza nikajikuta niko upande wa Singida.
Ongeza mabingwa wapya CECAFA Kagame Cup.
Hakuna shida, mimi tuko pamoja.